Mheshimiwa Ngassa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 85 lipate majibu ya serikali.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kuboresha huduma za maji safi na salama kwenye kata ya Nguvu Moja, Lugubu na Itumba zilizopo wilaya ya Igunga, serikali inatekeleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu, ambapo katika mpango wa muda mfupi kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali itafunga pampu za kutumia nishati ya umeme jua katika visima virefu vya vijiji vya Nguvu Moja, Mwanshoma, Lugubi na Itumba ili kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji na kupunguza gharama za uendeshaji wa miradi hiyo. Pia serikali imepanga kufanya utafiti wa maji ardhini na kuchimba kisima kirefu katika kijiji cha Changana kilichopo katika kata ya Lugubu katika kipindi cha mwezi Disemba 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa muda mrefu serikali itaboresha huduma ya maji safi na usafi na salama na yenye kutosheleza katika kata za Nguvu Moja, Lugubu na Itumba Igunga kwa kutumia mradi wa maji Ziwa Victoria, ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wake wa kina umekamilika na utaanza utekelezaji mara fedha zitakapopatikana.
Mheshimiwa Ngassa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati wa usanifu wa mradi wa maji kutoka Igunga kwenda Shelui, wataalamu wa wizara walioaminisha wananchi kwamba yangetengenezwa matoleo kwa ajili ya kusambaza maji kwenye hizi kata ya Nguvu Moja, Lugubu na Itumba, lakini mradi umekamilika na matoleo ya maji hayajawekwa na wananchi hawajapata maji. Je, wizara muoni kutokutekeleza kwa kipengele hichi ni kuwachonganisha wananchi na serikali yao sikivu? Swali la pili, kwa kuwa wizara mmekuwa na utaratibu wa kutoa fedha kwa matokeo kwa maana P4R, na mkoa wa Tabora tunafanya vizuri sana. Je, hamuoni ni wakati sasa mtoe fedha ili kwenda kukamilisha huu mradi ili wananchi waendelee kuwa na furahia serikali yao ya Chama cha Mapinduzi? Asante sana.
Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nipende kukupongeza Mheshimiwa Ngassa kwa ufuatiliaji. Lakini Mheshimiwa Ngassa, wizara hata siku moja haitaweza kuwa chonganishi kati ya serikali na wananchi, la sivyo tutaweza kufanya kwa bidii kubwa sana kuhakikisha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama mwenye uchungu wa wanawake wanaobeba ndoo kichwani inatekeleza miradi hii. Kutotoa matoleo ni sababu za kifundi Mheshimiwa mbunge. Wakati fulani, wakati usanifu unafanyika, tulitarajia ingewezekana, lakini population ya watu Tanzania sasa hivi inakuwa kila leo. Kwa hiyo usanifu huu mpya utaleta maji ya kutosha na yatakuwa endelevu kwa eneo zima hili la Igunga. P4R tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia. Tulikuwa na mikoa 17 pekee yenye kupata fedha za P4R, lakini sasa hivi ni mikoa yote 25. Dr. Samia amepambana, fedha zinapatikana kwa mikoa yote. Na eneo la Tabora kama ulivyosema linafanya vizuri, tayari fedha pia zimeanza kupelekwa na fedha zimeongezeka. Kwa hiyo nikutoe hofu hili, mimi na wewe naomba tuonane ili tuweze kuweka sawa.
Mheshimiwa.